Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, hapa ndiko Tata Wise Elelwa alikuwa anaishi. Hapa ndiko Tata Wise Elelwa alikuwa anaishi. Wengi walikuwa wanajiuliza sana baba wa taifa alikuwa anaishi wapi, ila hapa ndipo alikuwa anaishi. Na mengi zaidi nitaongea na baba atueleze kiufupi baada ya mzee kutuacha, sasa hivi wafalme wanaishi vipi? Karibu mzee.
Ndio, asante sana bwana journaliste. Mimi naitwa kwa jina la Shika Kininga Malala. Mimi niko mzee wa Maelo. Nilikuwa niko 24, niko ancien 24, na tangu mzee atuache hivi kanisa inaendelea vizuri. Sagisi aliacha natuambia na alituaga ya kwamba nitaenda huko, siku nitatoweka, nitaenda kenye nitawaachia ni sheria, cahier de communication ndio itawaongoza na nitawachia paradiso, ndio wale wenzetu wenyewe waishatangulia paradiso,
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Wenyewe wanaingia ndani ya mili yetu na kuja kutupasha habari ya gisi walivyo ndani ya paradiso na gisi tunaweza kuishi hapa duniani.
Labda kutoweka kwa Tata Wise Elelwa, watu wa madhehebu tofauti sana walikuwa wanafikiria labda baba akitoweka imani yetu itashuka, nyinyi hamtaendeleza tena imani ama hamtaendeleza ile injili ambayo baba alikuwa anatangaza kwa wafuasi wake.
Ndiyo, dunia ilikuwa na wazia vile, dunia iliwazia vile, me sisi hatukukuwa na hiyo mawazo. Dunia ndo wale wenzetu wa Kristo, Waislamu na wengine walikuwa wanawaza ya kwamba hii kanisa wakati baba yao Tata wa Iselelwa akitoweka akienda itasambaratika, lakini haikukuwa mawazo ya kwetu, ilikuwa mafikiri yao. Na kwa sasa hivi kanisa inaendelea zaidi na zaidi kuzidia gisi tena alikuwa mbele. Hivi kanisa sasa inaendelea sababu tunatumaini ya kwamba tuko pamoja na Tata wa Iselelwa.
Mtu ambaye alibakia nafasi ya Tata Wise Elelwa, pia leo ndio kuna maandalizi ya kusubiria atawasili leo. Kule alikuwa anaenda kwenye ziara aina gani?
Yeye alikuwa anaenda kwenye ziara ya mwili, haikukuwa ziara ya kiroho, ilikuwa ziara ya kimwili. Na roho anakujaka na mwili, na wakati mwili unahitaji anapaswa kujibia mahitaji ya mwili, na wakati kuna mahitaji ya roho anapaswa vile vile kufanya kazi ya mahitaji ya ule roho.
Watu hii BS Centrale naona watu wako wanavaa wanapendeza, wavalia sare, wanaenda moja kwa moja huku maeneo ya Kalunja. Sasa sijui kule Kalunja kuna nini haswa, ni mkutano upi haswa kule unafanya kazi Kalunja?
Ndiyo bwana journaliste, nasikia kwa ulizo lako. Kalunja wafalme wanaenda wengi sababu ndo kutime yetu, ndo asili yetu yenye Tata wa Iselelwa alituachia, ya kusema kwamba kati yetu mmoja akitoweka kuenda kuhama, anafunga safari ya kwenda paradiso, inabidi sisi wote tunakusanyika. Hiyo siku hakuna kazi, tunakusanyika tunaenda kumshindikiza kwa makao yake ya milele. Na hivyo unaona watu wanaenda Kalunja, wanaenda kumaelo ya Sinai, sababu nyingine maelo yetu ya Sinai ndio inaitwa mlima wa Sinai BS. Sasa wanaenda kule kwenda kungojelea ndugu yetu Bakwa Lufu Leza Kapokela mwenye alihama tangu juzi, na hivi mwili wake utawasili leo magharibi, na wanaenda kufurahia pamoja naye kwa safari yake ya kuingia paradiso. Ndio maana unaona watu wako na safari ya kwenda kule Kalunja. Kuna maelo za mingi zenye zishatangulia kule Kalunja ku Sinai BS. Wengine walitoka maelo ya Gestemani ndo hapa Malinde, wengine walitoka Misisi maelo ya Arani Matuara, wengine wanatoka Lulenge kumaelo ya Furaha BS, wengine wanatoka Sebele kumaelo ya Yudea, na wengine walitoka Amani ndo Bukavu, na wengine walitoka Safina ndo Goma. Wako wote kuja kushindikiza ndugu yetu Amisi Kapokela. Yeye alikuwa mwongozi wa kanisa yetu tangu Bujumbura, pale Bujumbura.
Na inaonekana kwamba hii maelo wengi wanafikiriaga kwamba tu kwa sababu source iko hapa Kongo, wanafikiria iko hapa Kongo. Ila mimi niliwahi kushuhudia kipindi Tata fika mkambi ya Lugufu, nilikuwa niko kule nikaona mapokezi. Sijui sasa hii iko tu hapa Kongo ama nyuma ya Tanzania, hata Ulaya pia kanisa lipo, hekalu lipo ambalo watu wanaingia kama hivi kama kawaida ya tu ya huku, ama ni hapa tu Fizi?
Ndiyo bwana journaliste, kwa ulizo lako, Tata Wahise Elelwa alienda Tanzania. Ni mimi ndo nilikuwa naye mwazee 24, mimi ndo nilikuwa naye pamoja. Kwa kwenda Tanzania tulikuwa mimi na yeye, na mwingine alikuwa kiumbe Yese wa pale Edeni Uvira, ndo tulikuwa pamoja boti moja. Tulipofika kule Tanzania alipokelewa vikali sana, kulikuwa mapokezi makubwa sana. Na wakati sasa yeye alikuwa kule, ilikuwa ni mission ya kwenda kuambia wana wa Maelo warudie na wengine watu warudie wasikale ukimbizini. Kwa hiyo sasa ile kuonekana yake kule ilikuwa na maana fulani. Kwa maana fulani, sababu manabii wote hakukuwaki kipindi kenye kinapitaka bila yeye kukanyaga mkambi. Sasa gisi Yesu naye alifika.
Hivi mzee, una uhakika kweli kutokana na hali aiza ujumbe ambao Tata Wahise Elelwa aliacha juu ya wafalme? Je, ile message ama ule usia ambao aliacha wafalme, je, unaweka asilimia ngapi kwa wafalme kutimiza kile ambacho Tata Wahise Elelwa aliacha kama usia kwa?
Ndiyo wafalme wanatekeleza ile usia yenye Tata Wahise Elelwa alituachia. Wanatekeleza usia moja kubwa, alisema tusisikie zingine sauti za nje. Hii kanisa ambayo ametuachia, hii sheria ambayo anatuachia, cahier de communication, ndo njia itakayotuongoza kufika paradiso. Yule atakayepoteza hata kuwa pamoja naye paradiso. Iko sawasawa vile Yesu aliambia wale watu wawili ambao walikuwa wanatundikwa naye msalabani. Aliwaambia kwamba hakuna mtu atakayefika kwenye mimi naenda isipokuwa kuniamini mimi. Lakini sababu ya ule mmoja kati yao alizarau na mwingine akasema hapana, wewe ni mwana wa Mungu, usiniache katika ufalme wako wa kwenda paradiso. Na vile vile alienda naye. Siku Yesu alienda, na ndo ule ule mwizi naye aliokolewa na kuingia paradiso.
Nikiangalia imani za Wakristo wengi sana ziko zinavunjika kwa sababu ufiaji wa mavyeo, sijui mimi ndo niko hivi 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 hivi. Vipi kwenye hekalu letu sisi?
Ndiyo journalist, sisi kwenye hekalu letu hakuvunjiki kitu, sababu kuko sheria.
Lipo
Sheria inafukuza yule mwenye kuivunja. Sandiske kule nje hawana sheria ya kufukuza mtu. Ndio maana unaona hekalu nyingi ziko katika msongamano wa kuvunjika. Lakini sisi hapa hakutakuwa hata dhehebu. Baba aliacha anatuambia ili kanisa, ili imani halitakuwa na dhehebu hata siku moja. Yule atakayezaa dhehebu ndiye atakayefukuzwa na hatapewa uwezo, sababu hili kanisa lina uwezo wa Mungu.
Tofauti na hiyo, mpenzi mtazamaji, kuna jambo lingine ambalo nilitakiwa niulize, lina umuhimu sana, tutapata ukweli kuhusu hili jambo. Mara nyingi sana watu wanasema kwamba hapa, tuseme hapa MBS Central, hapawezi pakaingia kuishi mtu mwingine tofauti na imani hili, ama kuna watu ambao wanaishi ambao wako hawapo kwenye dhehebu hapa ambayo sisi tunaingia ndani.
Ndiyo bwana mtangazaji, kuhusu imani letu na kwa kuishi ndani ya site, Mungu wetu Tata Wahise Elelwa alituambia ya kwamba nitawatoa katika nchi nyingine, nitawaingiza katika nchi nyingine. Na nchi nyingine ni gani? Ni hii site zetu. Tunaisha toka mwinchi ya giza tunaingizwa mwinchi ya mwangaza. Na kama Tata Wahise Elelwa alituhamisha umu hamukalagi mnaishi mwingine mutu isipokuwa sisi wafalme, sababu ni mji mtakatifu wa wafalme. Sababu mtu mgeni mwenye hana uwezo wa Mungu hawezi akatekeleze yale yenye Tata Wahise Elelwa anasema. Lakini sasa haikataziwi kwa ndugu kuishi hapa, kuja kuishi Kwa kuja kuangalia ndugu yake wa roho au wa mwili. Hapana, kama wewe ni wa mwili na ndugu yako ni wa roho, ni wa imani la Malkia wa Ubembe, utakuja kuishi tu miezi kadhaa. Na kwa kuja kuishi sasa, ule mwenye haiko wa imani letu, sheria inasema kwamba amuone mwongozi wa kanisa. Nani atamfikisha kule? Ni ule ndugu yake mwenye alipokea ule mtu, ndo atafika kwenye mwongozi, anamwambia nimepokea ndugu yangu ni mtaifa, atakuja kuishi siku kadhaa. Mwongozi anajua na anaandikwa kwenye kitabu cha kanisa cha wale wageni ambao wanakuja kututembelea. Kanisa la tatu alikatazi mgeni kuja kutembea musite, kuja kuishi, hapana.
Kuna madhehebu mengine vijana ni watumiaji wengi sana, wanakunywa pombe sana na wanaingia ni washiriki, ni Wakristo, na kuna baadhi ya watu wanapiga makidari na nini, yote katika hali ya wao wanafikiri labda wanamdanganya Mungu, kumbe wanajidanganya wao. Sidhani kama hiyo hali pia kwenye kanisa la tatu vijana wetu pia ambao wanashiriki na nyinyi wafalme, sijui wana hiyo tabia au na wakibainika wanakunywa pombe, sijui kuna kwa maamuzi gani kiimani pale.
Ndiyo bwana journaliste, kwa ulizo lako, sisi hatuko sawasawa na kule, sababu sisi tulikuwa tunaishi kule nje. Mimi hivi nilikuwa Mkristu wa kanisa Katoliki, nilikuwa nakunywa pombe, lakini nilipobarikiwa humu mkanisa la tatu Malkia Ubembe, niliacha pombe sababu haliliruhusu mtu kunywa pombe wala kunywa sigareti. Baadhi ya vijana wetu wanapoingia huko kutembea na wale wa ndugu zetu wenye bado hawajapokea ili neno, wangali na ile uhuru wa kunywa pombe. Wakati yeye anakunywa ile pombe na akibainika amekunywa pombe, papo hapo sheria ya Mungu inasema papo hapo, sheria ya namba 1 alinea ya 8 inasema ukinywa pombe usinywe pombe yoyote ile, ukinywa utafukuzwa. Nasikia? Sasa hapa kwetu hawaruhusu kunywa pombe. Ukinywa pombe, ukifanya uasharati utafukuzwa ikiwa umekamatika. Na paradiso hata wewe ufichame. Sasa gisi wenzetu wanafichama kule. Wenzetu wanafichama kule sababu Mungu hayuko tena kule. Unasikia bwana journalist, Mungu anakuwa hapa kwenye kanisa la tatu Malkia Ubembe. Ndio kipindi
Cha tatu.
cha kwanza kilikuwa cha Musa na cha pili kilikuwa cha Yesu Kristu, kimemalizika mude mila. Ndio walifanya balifanya jubile. Mimi nilikuwa pale. Mimi nilikuwa representant wa 3e église kwa kwenda kufanya jubile ku kanisa Katolike pale Uvira, ku paroisse ya Kavimvira pale ya Mama Maria na Malkia wetu.
Wiche msepake binti akibeba mimba anatengwa. Hapa kwetu binti wa kanisa la tatu akibeba mimba mnafanyaje?
Binti akibeba mimba hapa kwetu ku kanisa la tatu Malkia wa Ubembe anafukuzwa ndani ya kanisa.
Muislamu anaweza akaoa binti wa kanisa lenu?
Muislamu anaweza kaoa binti wa kanisa letu ikiwa yeye anakubali kubarikiwa. Akikubali kubarikiwa pale anamuoa ule binti. Na akienda kwa ule binti akiolewa na ule mtaifa, haruhusiwi yeye sasa kuacha ile imani lake. Anapaswa kulibakia mwile imani.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, ni yetu sote, natamani umeburudika vya kutosha kile ambacho ulikuwa hujui kuhusu BS Central leo umejua. Na baba ametuachia tio hapa inaitwa Kombo Kombo.
Kombo kombo.
Kwa nini nyie wafalme msijitahidi ili ile yale maji yaanze kuwa kama mabomba mengine, kwa sababu nimeyatumia ni maji mazuri pia.
Ndiyo bwana journalist. Unaona maji yenye na inakunywiwa mule Mubaraka. Ni sisi kanisa la tatu ndo tuliweka ile maji. Kama ilikuwa maka 86 hivi. Ilihitajika maji ilikuwa inakosa hapa mpaka watu waligonjwa kolera. Mwenye alikuwa analeta zile tio sa vile msaada alikuwa Mwene Malungu. Mwene Malungu alikuwa ministre wakati wa Mobutu. Akaona kwamba alete maji huku ndio kwao. Wakati walipoleta zile tio, watu walikimbia ubwari kwenda kukimbia watu humu Mubaraka, kukimbia wapende kutumika kazi. Alipokuwa kumwambia baba wa Iselelo, Baba wa Israeli akamwambia, leta zile tio, sisi tutasaidia dunia kuweka maji. Tulikamata ile matio kuipeleka huko banaita Alem Olo kule juu. Sisi ndo tulienda kuweka ile matio na tukashusha maji Mubaraka. Kama maji leo wanakunywa Baraka ni sisi. Lakini sababu wao hawana tena umungu, waliona kutunyima ile maji, hawakupandisha maji mazuri kwetu,
Yaani kuliko kulipa mazuri wanalipa mabaya. Kwa hiyo wanaacha ambako watu walijitahidi maji yafike. Kwa hiyo MBS Central maji hakuna, ila wao kule wanapata maji.
wanapata maji. Sasa sisi tunakosa maji, wao wanaipata, na japo sisi ndo tulihangaikia. Kwa hiyo baba akaona, je, inabidi tutumikishe hii haya maji yenye kwa hapa kumbukumbu itusaidie ili tuyatumie sawa vile kunywa na kukoga na kupikia, bila kwenda kuwasumbua kule eti maji maji maji. Hapana. Baba ndo maana alituwekea haya maji. Na haya maji kuna wazungu wa Caritas walifika, kuna wazungu wa Seisere walifika, kuna wazungu wa ASF walifika, wanakuja kupima haya maji. Walisema hayana magonjwa yoyote, ila ni rangi tu. Lakini sasa serikali yetu inatuachililia, sababu tuko tunajiuliza wananyongo na sisi tuliwafanya nini kwa sababu ya sisi kukosa maji, na japo sisi tuliwasaidia kuweka maji Mubaraka. Kama leo wanakunywa maji mazuri ni sisi.
Je, ile pesa ambayo mheshimiwa aliyekuwa waziri Mwene Malongo alitumia ilikuwa ni pesa ya wafalme au ni pesa ambayo huenda ilikuwa uwekezaji wa serikali akatuma kwa sababu yeye ni mtoto wa hapa aje kusaidia wakaji wa Baraka maji?
Hapana bwana journaliste, ile pesa yenye ilitoka ku serikali ya Zaire, ile wakati ilikuwa Zaire, ilikuwa pesa ya kuja kusaidia Baraka, sababu Mwene Malungu iko mtoto hapa. Kolera iliuzi watu, na sababu ya kolera kuuzi watu ilikuwa kukosa maji. Watu walikuwa wanakunywa maji ya Tanganyika. Sasa Mwene Malungu akaleta yale maji tio ya maji. Hakukuwa na pesa zozote zenye alipatia kanisa la Tatu Malkia Ubembe, ila ilikuwa pesa ya kuja kutumika kazi kwa watu wote. Zile pesa hakutupatia. Baada ya watu kukimbia, ndo Mwene Malungu akasema hapana, mimi naona mwe wenye mulitumika kazi ya maji, mnastahili mpate ile yenu mwakole ile. Lakini naye pia alitupongeza, hata Mobutu alitupongeza kufuatana na hiyo kazi ambayo tulifanya. Lakini haikukuwa fond inakuja kuwamalikia, ilikuwa fond inakuja juu ya Baraka mzima. Sasa sisi tulijitoa muhanga kwa kusema tusaidie dunia, tusaidie watu, sababu misio yetu ni kuokoa dunia.
Kumbe kwa kumalizia malizia, ulikuwa na kipi kama vile message kwa wale wanaokufuata watazamaji wa KTV, aidha kwa serikali kuhusu swala la maji pia?
Ndio. Kwa leo hivi nashukuru zaidi sababu tunampokea mwenzetu Bakwa Lufu Leza Amisi Kapokela kuingia muparadiso, na ndo sababu na nyinyi na wazi maombolezo yake kuhama kwake kulisababisha hata ndo nini Kibenge TV kufika hapa.
Kibenge TV ifike hapa leo MBS Central.
Na Kibenge TV ilifika wakati maombolezo ya baba ya Tata wa Iselelwa ilifika hapa, ilikuwa na jina ya Tanganyika TV.
Ndio.
Tuliwapokea vizuri. Kufuatana na ile sura sasa tunaweza kusema kwamba tunashukuru mapokezi mema yenye tunawapa nyinyi. Muzidi kuwa na ile moyo wa kuja kututembelea na kutuuliza. Tuwe na moyo wa mapendo. Nyinyi sawa vile wa journalist, hii kanisa ilikuja dunia mzima. Hata na nyinyi mnaombewa muwe wafalme.
Sisi pia.
Ndiyo, mnaombewa muwe wafalme, sababu hiki ni kipindi cha tatu cha mwisho cha Mungu Roho Mtakatifu.
Asante sana.
Kinakuja kuokoa watu wote ambao watakubali Tata wa Israeli. Sa kanisa lenye lilibakia na ule uwezo wa Yesu Kristo ni kanisa Katoliki. Tulishafanya nabo dialogue ya remise et reprise, tulikala nao depuis 99 tuko nao. Kwa hiyo tunawaomba musiwaze kama kule kuna lingine neno lenye linaweza kuwa la wokovu. Kwa hiyo tunaomba dunia mzima waje wapokee uwezo ili nao waingie katika paradiso. Sababu mtu akikosa kuingia katika ili imani hawezi kuingia paradiso kamwe.
Na mtu anatayarishaka safari yake kunjia fulani. Mimi niko naenda Kalemi, utakamata bato aiza barabara. Sasa hapa kwetu kwa mtu uende paradiso ni kanisa uingie mule. Lakini misio ya Yesu haiko tena kuingiza mtu mu paradiso. Misio ya Yesu aisha achia tata wa Israeli. Na ndio maana unaona wako watatu hapa kwenye monima. Yesu na Musa ndo kanisa tatu, ndo Sainte Trinite. Yesu, Musa. Musa ndo alitangulia, kisha Yesu wa pili, wa tatu ndo tata wa Israeli. Ndio maana mnaona ile tatu. Ile tatu maana yake yeye ndo wa tatu. Mnaona iko na megafone, ni yeye ndo iko na parole kwa leo. Na mnaona iko juu ya wenzake. Hawa ndo wazazi wake wenyewe na walimubeba, wenyewe walimzaa. Na ndio maana wanamubeba kumabega. Wanamubeba kumabega ili wamuinue sasa, waoneshe kama yeye ndo Mungu Roho Mtakatifu.
Labda ungewakumbusha jina na kwenye ile orodha ya wale wafalme, bado sasa hivi unafanya kazi ya ile 24 bado na wewe umo ndani au
Mimi siko tena kwa ile nafasi, ila nimepumzishwa. Niko sasa mzee wa kanisa, nimebaki kuwa mzee wa kanisa. Lakini ile kazi na ile cheo nilikuwa mwayo na nimepumzishwa na baba, sababu nilitumika kazi kubwa ya 24, na tena mimi ndo nilifanya dialogue, muungano kuunganisha kanisa la pili na kanisa la tatu, sababu kanisa la pili ndo kanisa Katoliki. Walikuja ili kuja kututafuta ili waongee na sisi, sababu wameona roho tayari amesharudia, na wao ndo walizala ule roho. Inabidi sasa tubaki pamoja tuongee juu ya namna gani tutakavyoendeleza kanisa. Wao nao wajue nani ametuzaa na sisi tujue nani ametuzaa.
kwa majina pale tena?
Na mimi naitwa kwa jina la Shika Sana Kininga Malala Jean Pierre.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV. Na labda kuna kitu ambacho nitaka watazamaji wataka wajue pia. Naona hapa kuna sijui inaitwa nini, hata jina sijui.
Ndiyo bwana journaliste, nashukuru sana kwa kuuliza hii. Hii inaitwa vinara saba,
Vinara saba.
chandelier katika Kifaransa. Hii chandelier ni ya kipindi cha tatu. Kipindi cha kwanza Musa alikuwa tuna fimbo moja tu.
Ndio.
Kipindi cha pili Yesu alikuja na msalaba.
Ndio.
Na kipindi cha tatu ndo Tata wa Israeli. Yesu, Musa, Musa, Yesu, Tata wa Israeli.
Yesu tata wa Israeli. Na huku hivi hii hapa ni mnyama kama kameleo hivi sijui.
Ndio. Hapa ni mnyama kameleo. Hii watu wengi wanachanganyikiwa kujua hii. Hii mnyama kameleo ni mnyama ambayo ametoka ndani ya mwili ya Tata wa Israeli wakati alifanyiziwa situation ya kubarikiwa kupewa madaraka na Bakwa Lufu, ndio baba yake wa imani kuchitanda Kinshasa. Alikuwa wa profete 1005. Mwale 1005 Bakwa Lufu sawa vile yeye ndio alikuwa kiongozi wa kanisa. Akaoneshwa na Mungu ya kwamba yule ndo atakaye kuendeleza kanisa la Roho Mtakatifu. Akaoneshwa nani? Tata wa Israeli. Papo hapo ndio ilionekana aka hii nyama ndio ilitoka mwili yake, situation balimfanyia situation ndio ilitoka mwili yake. Na sababu ya hii manake Mungu kinyonge anatembea polepole. Maana yake neno la Mungu linaendaka
Pole pole, sio mbio mbio.
lakini litafika, halirudi nyuma. Kinyonge harudi yake nyuma, mbele, na anageuza marangi.
Anaenda tu mbele.
Mungu anakuwaka leo yuko muruji, kesho yuko muble, kesho yuko muvert, na ndo sababu ya ile kinyonge.
Ila sare za nani ambazo mnavalia, naona mnavaa vyeupe na kijani tu zaidi.
Ndiyo bwana journalist, unataka maana ya sare ya kijani?
Ina maana gani ile? Ya kijani na nyeupe.
Ndiyo. Kijani maana yake amani.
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 Ndio maana ya vert. Sababu sonona wakati wa ukame majani yakikauka dunia inakuwa saa vile imeharibika vile.
Imeharibika ndio.
Ndio maana ya ile. Na ile nyeupe maana yake utakaso, utakatifu. Ndio maana tunavala rangi ya blanc na tunavala na vert.
Kwa hiyo hapa ni moja kati ya mtu anaweza akaja akitaka kuja kukaa vile wengine kubarikiwa, lazima afike hapa.
Ndiyo, we kama unataka kubarikiwa lazima uje unavaa nguo ya vert aiza ya mweupe na buji moja. Unapata uwezo wa mamilioni kwa buji moja ya sanfra. Na hii buji maana yake nini? Ni unapokea moto. Ile uwezo inalinganishwa na moto ambao umepokea.
Ukisema moto, wale ndugu zetu wa Kristo watasema moto wa jehanamu au
Hapana, moto uwezo wa Mungu.
moto wa uwezo wa Mungu.
Sababu uwezo wa Mungu unalinganishwa na moto. Sababu ni nguvu.
Tunashukuru kwa mengi ambayo umetueleza, na wale ambao walikuwa na wasiwasi kuhusu kanisa la tatu wamepata. Na kama uko tayari kupokea paradiso, karibu, njoo utabarikiwa kama ulivyopata mzee alivyotoka kuzungumza hapa kuhusu mambo ya hali wa kadhaa. Kwa hiyo wewe kama unahitaji ufalme na unahitaji upate paradiso ya uhakika, unakaribishwa. Yaani kama nakosea mzee?
Ndiyo vile sisi tunahitaji watu. Tata wa Israeli anahitaji watu. Na ndani ya buku letu la sheria anasema kwamba watu waje wapokee uwezo wa Mungu, waache wanatupa ile uwezo wa shetani. Sababu uwezo wa shetani ndo kwa leo tangu mwaka wa 1000 shetani amefunguliwa. Inaandikwa katika Ufunuo. Shetani amefunguliwa mumila ya Yesu Kristo. Shetani akafanya ingine mila, ndio ile de mila ilienea. Na sababu ya watakatifu waonekane, ilibidi Kristo kushuka mu 1983. Ndo Kristo ameshuka, ndo uwezo tata wa Israeli. Kristo ndo wa Israeli. Ameshuka kwa mara ya tatu. Na wakati ameshuka kwa mara ya tatu, anaomba watu waje wapokee ule uwezo ili waingie nao paradiso pamoja na wamalikia.
Bwana John Mauridi, unangoja nini kuja kupokea paradiso? Mimi Mareshale niko hapa, ikibidi Mungu atasaidia, baada nikienda Uvira nikirudi nitakuja nimejipanga ili nije kupokea moto wa paradiso ili nifike sehemu husika. Basi sina mengi ya kuzungumza, ulikuwa nasi KTV yetu, sote kwa pamoja tunaweza kufanya makubwa sana ukiwa unaendelea kutusapoti. Endelea kufuata show zetu, utakuwa sawa, utakuwa bien.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.